Ningependa tuangalie neno lake Mwenyezi Mungu kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ni ya 12. Nitasoma ule mstari wa 6 na 7. Matendo ya Mitume sura ya 12, nitasoma ule mstari wa 6 na 7. Na Biblia inasema hivi: hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi mwake. Napenda zaidi tafsiri ya Amplified Bible ambayo inasema hivi: usiku ule kabla ya Herode kumleta mbele ya watu, Petro alikuwa amelala kati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Ghafla malaika wa Bwana akatokea na nuru ikamulika katika gereza. Akampiga Petro ubavuni na kumwamsha haraka, simama, akasema. Ndipo minyororo ikaanguka mikononi mwa Petro. Ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri hii ya leo. Ningependa kuzungumza na wewe ukiwa pale ndio unaanza shughuli zako za siku, ukiwa pale labda hata hujaamka, ukiwa pale ndio umerejea nyumbani, ningependa kuzungumza na wewe kuhusiana na amani ipitayo kila fahamu ya wanadamu. Labda alfajiri ya leo nazungumza na mtu na ambaye hajaweza kupata usingizi usiku kucha, haujapata usingizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu kinachokusumbua, kwa sababu hauna amani, kwa sababu unafikiria labda watoto wataenda shuleni na nini Jumatatu, sina hata sikumaliza karo ya mula uliopita. Labda unafikiria ili na lile litaweza kusuluhishwaje. Petro tunaona hapa Biblia inakuwa inazungumza usiku ule na ambapo Herode Agripa alikuwa amemuua mtume Yakobo. Angalia, mtume alikuwa ameuawa Yakobo, na sasa Herode amemchukua Petero na akamfunga gerezani akisubiri usiku ama siku iliyofuata naye pia amuue Petro, maana aliona wakati alipomuua Yakobo lile tendo lilifurahisha umati, na hivyo akaona ya kwamba sasa ni wakati wa Petro, na Petro amefungwa gerezani akijua fika kwamba kesho anauawa. Na hivyo Petro, inaonekana kwamba Petro ndiye aliyefuata kuuawa kwa ajili ya imani yake. Angalia hapa, ungedhani angekuwa na wasiwasi mwingi akiwa gerezani, lakini usiku ule malaika aliyetumwa kumwokoa Petro ilimbidi amwamshe kutoka usingizini. Angalia, Petro, malaika anatumwa kuja kumwokoa, na Petro ndugu yake Yakobo ameuawa, na ambaye ni mtume Yakobo ameuawa, na hivyo Petro amefungwa gerezani. Ingekuwa ni wewe, hakuna usingizi ungepata. Ndio maana nimekuambia nazungumza na mtu na ambaye hawezi akapata usingizi, maana kutokana na yale mambo ameyabeba akilini mwake, kutokana na stress, kutokana na mambo yaliyo mbele yako, hata dakika 5 za usingizi au kupata, haujapata, haujakuwa ukipata, labda hata umekuwa mtu wa madawa kwa sababu pressure imekuwa juu, kwa sababu vidonda vya tumbo havikupei kupumzika, kwa sababu ya yale mambo umeyabeba. Petro anagondolea kukufa, lakini angalia Petro akiwa gerezani hakukosa usingizi. Petro alilala mpaka malaika aliyetumwa kuja kumwokoa, yeye ndiye anayemwamsha. Inakuwaje Petro anapata hii amani yote? Inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia nakuja kuzungumza na mtu na ambaye hata usingizi haupati, mtu na ambaye hata amani hauna kwa sababu ya mambo na ambayo yaliyo mbele yako umejibebesha.
Acha nitumie hilo, umejibebesha. Kwa sababu Petro licha kwamba alijua anakufa, hakukosa usingizi. Hawezi ukamwita don't care. Katika haya maisha Mungu alipotuumba, kuna jinsi alivyotuumba tuishi katika ulimwengu, na ndio maana nyakati zote kwamba ulazima urejee kwa Mungu, umuulize, Baba yangu, Mungu wangu, unataka niishi aje? Unataka nitoboe katika hili aje? Limekuwa gumu, nifanye nini? Na angalia hapa Petro, Biblia inatuelezea vizuri zaidi, malaika ndiye aliyemwamsha usingizini, na ikawa inanikumbusha neno la Mungu kwamba Mungu huwalinda na amani wote na ambao wanaomtegemea na kumtumainia. Unataka upate usingizi licha ya kwamba unayo mambo mengi, si umtumainie Mungu, si umwangalie Mungu. Petro aliwezaje kulala akijua kwamba ndani ya saa chache angeweza kupoteza maisha yake? Hiyo ndiyo amani ipitayo fahamu za wanadamu. Sio kwa bahati mbaya kwamba Petro ndiye aliyeandika katika Petero wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Angalia, Petro yeye anaelewa hili, kumtumainia Mungu, kumtegemea Mungu. Na unaposema unamtumainia Mungu na kumtegemea Mungu, ni kumaanisha unamtwika fadhaa zako zote, unamtwika mambo yote na ambayo huenda yakawa mzigo kwako, unampa Mungu. Si hata Biblia inatuambia msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu na mniamini pia na mimi. Kwa hivyo unachohitaji ndio upate usingizi ni kumwamini Mungu. Unachohitaji upate usingizi licha ya hayo mambo yote ulio nayo ni kumwamini Mungu, ni kumtegemea Mungu. Na kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu ni kumkabidhi hizo fadhaa zako. Petro ndo anaandika, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Umekosa usingizi kwa sababu hautaki kumtwika Bwana hizo fadhaa zako, hautaki kumkabidhi Bwana hizo shida zinazokukabili. Si hata Biblia inatuambia vizuri, msijisumbue kwa lolote lile, msiruhusu wasiwasi ndani yenu, lakini kwa kusali, kuomba, mwambieni Bwana shida zenu. Katika kusali, kuomba na kushukuru, mwambieni Bwana shida zenu. Najua mtu alikuwa aniuliza, Benson, nitamtwikaje Bwana fadhaa zangu? Ni kumwamini, ni kumtumainia. Na kisha unamwambia, Biblia inatuambia tusijisumbue kwa neno lolote lile, lakini kwa kusali, kuomba na kushukuru tumjuze Bwana haja za mioyo yetu. Na Biblia inasema nini? Na amani ya Bwana ipitao fahamu za wanadamu itahifadhi akili yako, itahifadhi na nia yako. Hiyo ndio kusema nini? Amani ipitao fahamu za wanadamu itakulinda. Hata kama ni mlima, bado utapata usingizi na utalala, maana umepumzika, umetulia, umemtwika Bwana fadhaa zako. Hivyo ndivyo Petero aliweza kupata usingizi, akijua ya kwamba yeye ndio next wa kuuawa, lakini alimtumainia Mungu, alimtegemea Mungu, alimtwika Mungu fadhaa zake, ndio maana alipata usingizi. Malaika anakuja kumwamsha. Si hata Biblia inasema Mungu huwapa usingizi wale awapendao. Maana anasema vizuri, iwapo Bwana siye aulindaye mji, waulinda wafanya kazi bure. Iwapo Bwana ndiye ajengaye nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Kuna haja gani ujisumbue? Ukiamka yaani unakosa usingizi, aulali ukitafuta chakula. Lakini Biblia inasema Bwana huwapa usingizi wale wampendao, wale anaowapenda. Kwa sababu gani? Anajua Benson anajua kumkabidhi fadhaa zake, ajisumbui. Mbona uendelee kukonda? Mbona uendelee kuwa na stress? Mbona uendelee kuwa na matatizo? Unaweza ukamwamini Mungu, unaweza ukamtegemea Mungu. Biblia inatuambia hatuenendi kwa kuona, hatuishi kwa kuona, hatuenendi kwa kuona, bali kwa imani. Na hii ndio imani, unamkabidhi Bwana shida zako.
Petro alikuwa akisema, ninajua ninavyokuwa mawazo ya wasiwasi na hofu inayokushambulia wakati unajua kuna jambo nzito lililo mbele yako. Na Petro anasema nimepitia hali nzito za wasiwasi. Kama Petro angekuwa hapa leo, angekuambia kwamba tiba ya wasiwasi ni kumkabidhi Mungu hizo shida zako, huo wasiwasi wako unamkabidhi Mungu, usibebe mwenyewe, mwachie Mungu, mtwike yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Usikae ukifikiria mabaya yote, Ukiangaika kuyachambua au kuzingatia kila itakuwaje, Jumatatu inakuja itakuwaje, hii bili imekuwa kubwa itakuwaje. Ni vema umkabidhi Bwana fadhaa zako. Weka yote mikononi mwa Mungu, na hapo ndipo utakapopata amani ipitayo kila fahamu za wanadamu, wakati unasubiri malaika wafanye kazi yao. Unapomtegemea Mungu, unasababisha mbingu zisitulie, unasababisha hata Biblia inatuambia malaika ni wahuduma wetu, wanatuhudumia. Kwa hivyo wakati unapomtegemea Mungu, ni neno lake, anasema analifuatilia neno lake kulitimiza. Akisema nitwike fadhaa zako, kwa sababu mimi jishughulisha na mambo ya kwako. Hajasema hii inakaa hivi ama hii inakaa vile. So long as ni fadhaa, mtwike. So long as ni mzigo, mtwike. Mpe Bwana, wacha kujisumbua, wacha kujibebesha. Alfajiri ya leo nazungumza na mtu na ambaye labda mambo yamekuwa mazito. Mkabidhi Bwana, mwangalie Bwana na umkabidhi, mpe Bwana fadhaa zako, na utaona maisha yako yakibadilika. Baba, ninakushukuru kwamba haijalishi ni matatizo gani ninayokabiliwa nayo, naweza kukaa katika amani nikijua kwamba unanizunguka na unaweza kugeuza kila hali na kuiweka mwisho au kuifikisha mwisho. Nashukuru kwamba hata unatuma malaika kwa njia mbalimbali kunikomboa. Natangaza kwamba wewe ni mkuu kuliko nguvu yoyote inayopinga, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mkuu na mtakatifu. Wacha Mungu wetu alfajiri ya leo, nimekutwika fadhaa zangu, nimekutwika matatizo yote. Mungu wangu, wacha nikapate amani, wacha nikapate usingizi, wacha nikatulie, wacha vidonda vya tumbo vikapone, wacha hiyo blood pressure ikashuke, maana nimekutwika fadhaa zangu. Mungu wangu, nimechagua kutofadhaika, nimechagua kukutumainia wewe, nimechagua kukuangalia wewe peke yako Mungu wangu, maana unaniambia nisitegemee akili zangu mwenyewe, katika njia zangu zote nikukiri wewe, ninapokutumainia na moyo wangu wote, na utanyosha mapito yangu. Baba, nyosha mapito ya watu wako. Baba, nyosha mapito ya watu wako. Baba, watwike. Baba Mungu wetu, wapumzishe Baba kutokana na hiyo mizigo, wape amani, wape usingizi katika jina la Yesu Kristo. Ni asante na kwa sababu ya hili neno lako alfajiri ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, tukuka na heshimika milele yote, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante.